Na uwajibikaji kule mnakofanya kazi kwenye mikoa, kwenye halmashauri. Tunatamani sasa kuona kwenye mipango yao ya kila mwaka visibility yenu ionekane kwenye mipango yao. Hatujasema msichukue zile hela muzipeleke, iende kama mna utaratibu wenu, lakini zile kazi zenu ambazo mtazifinance zikaonekane pale. Inawezekana, haiwezekani? Naomba mtusaidie hilo. Inakuwa ni shida sana. Mfano juzi wakati tunatafuta rasilimali za kwenda kusogeza huduma ya chanjo ya Uviko 19 karibu na wananchi, tukasema tumepata fedha hizi, wengine wakaniambia lakini kuna zile tulipeleka kule awali za shirika fulani, labda wapo kina MDH, labda wapo sijui kina nani. Sasa tunapenda zikaonekane kwenye ile mipango ili tuweze kuona. Mfano kwenye sekta ya afya, mama huyu ambaye anakosa leo huduma fulani kwenye kituo, labda mipira ya gloves, anakosaje mipira hii inayouzwa labda boksi zima labda sijui 10,000 au elfu ngapi, wakati pale kwenye locality ile kuna mashirika yasiyo ya kiserikali. Twende kwenye hatua ya kujiratibu. Yawezekana nyie kama hamjui, kwa sababu hatujawa na mifumo imara ya kuwaratibu, ili kila miezi mitatu au miezi sita mkafanya vikao pale, mkajua matatizo ya sekta ile, alafu mkajipima. Je, si activities zenu zingeweza kuyafanyia kazi yale? Mtoto anakosa ada shule. Jana mmoja ananitumia simu message, sina 600,000. Mimi naanza kujiuliza ametoka wapi, halmashauri gani, pale alipo kuna mashirika gani yasiyo ya kiserikali ameyaona. Unaweza kukuta mtoto huyu anashindwa kusoma kwa sababu tu hamna mawasiliano mazuri pale. Hili ni eneo ambalo nawapa homework mkalifanyie kazi mnapopeana semina elekezi, swala hili la uwazi na uwajibikaji, lakini mifumo ya mawasiliano huko mlipo, ushirikishwaji na ushirikiano ukoje kwa kufata kalenda za serikali. Hili muende mkatusaidie. Ndugu zangu, inawezekana haiwezekani? Hivyo kwa upande wa serikali tutaendelea kuhakikisha kuwa mchango wa mashirika haya yasiyo ya kiserikali, na ni azimio moja mloliweka katika yale 11, mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwenye maendeleo ya wananchi na taifa unaendelea kutambuliwa na kuthaminiwa ipasavyo. Zile taarifa zenu mnazofanya kazi kule tunataka tuzione zikijitokeza, na tukienda kwenye kamati zetu za bunge, mimi na kamati yangu ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Stanislaus Nyongo mbunge, pale tuwe na annex ya kutoka Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii inayosema hawa wenzetu kwa ujumla wao wamefanya nini, visibility yenu ikaonekane kwenye taarifa zetu vizuri zaidi. Hili naomba wasajili mkalifanya, maana najua kazi kubwa inafanywa, lakini huenda kuextract ile information ya productivity yao ikawa haionekani, ikawa inaathiri. Hongereni sana.